Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Kwamba huyo anaitwa rais, yeye ni rais wa Iran, alafu anaitwa Rais Ibrahim Raisi. Anasema kwamba hakuna mwenye uwezo wa kujadili makombora ya Iran, hakuna mwenye uwezo wa kujadili uwezo wa kijeshi wa Iran. Huyu hapo mwamba unamwona vizuri. Ibrahim Raisi huyu hapo ni Pars Today News Agency wanaripoti kwamba Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ametoa mkono wa baraka kwa mnasaba wa kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya wajukuu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bibi Fatma Masumaha na kaka yake Imamu Ridha alayhi salam, na kusema kama ilivyosisitizwa na kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu, uwezo wa kijeshi na vielelezo vya mamlaka ya mifumo wa Kiislamu hapa nchini Iran haviwezi kujadiliwa au kufanyiwa biashara kwa njia yoyote ile. Sayyid Ibrahim Raisi alisema hayo jioni ya jana katika mjumuiko mkubwa wa wananchi wa mji mtakatifu wa Qum. Mji huo uko umbali wa zaidi ya kilomita 150 kusini mwa jiji la Tehran. Rais ameelezea kuwa mara kwa mara maadui wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran wamejaribu kukwamisha maendeleo ya taifa la Iran kwa kuanzisha ghasia, mashambulizi ya kigaidi, milipuko na njia nyinginezo, na kuongeza kuwa taifa la Iran limezima njama hizo zote kwa irada ya chuma na kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Hapo ndo kuna neno, hapo ndo kuna jambo. Iran imekumbwa na mambo mengi sana. Iran inapambana na mashambulizi ya kigaidi ya mara kwa mara. Magaidi wanaingia Irani, wanaripua wanavyotaka, wengine wanakamatwa, lakini wengine wanapenya na kuleta uharibifu. Sio hivyo tu, ghasia zinaibuka mara kwa mara nchini Iran, eti kisa tu eti mwanamke mmoja hajavaa ushungi katika nchi ya Kiislamu, anaposimamishwa na kuulizwa, basi eti ghasia zinafurumuka nchi nzima. Kweli yanaandaliwa na watu, yanaandaliwa na nchi za kimagharibi, lakini bado hawajafanikiwa kupata kile wanachokitaka toka katika nchi ile. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ameitaja operation ya kuadhibu utawala wa Kizayuni wa Israeli. Operation hiyo ilipewa jina la Ahadi ya Kweli kuwa ni dhihirisho la nguvu ya kijeshi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na kusema kuwa masuala ya nchi yanaendelea vyema kwa kutegemea mantiki ya kimapinduzi na kupinga diplomasia ya kuombaomba. Nasikia? Ndio. Wana misimamo yao, wana misingi yao, hawataki kuombaomba, wanapambana kwa kutumia kile walichonacho. Kile walichonacho wanakitumia vizuri, kinazidi kukua, kinazidi kukua. Ndio maana Iran leo hii imefika hapa ilipo. Mizinga ya Iran hiyo, makombora ya Iran hiyo, unaambiwa hiyo ni sehemu tu ya makombora ya Iran. Sasa makombora yenyewe yakipangwa hapo, mi sijui yanakuwaje. Sayyid Ibrahim Raisi amepongeza mapambano ya miezi 7 ya watu wa ukanda wa Gaza dhidi ya adui mzayuni mwenye sifa za mbwa mwitu, na kusisitiza kuwa licha ya jinai zisizo na idadi zinazofanyika katika ukanda wa Gaza, lakini wananchi wa Gaza wanaendelea kupata ushindi katika uwanja wa vita kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, na hatimaye adui mzayuni atashindwa. Ana imani hiyo Ibrahim Raisi. Mimi mwenyewe nina imani hiyo hapa nilipo Bwana Mizozo, sioni ushindi kwa Israeli.
Ninaposema kwamba sioni ushindi kwa Israeli, wengine wanaelewa vibaya, wanasema Israeli imeshashinda. Imeshinda nini? Israeli haijashinda. Israeli imeua watu. Israeli imevamia mji wenye watu zaidi ya milioni 1 sasa hivi unaitwa Rafah. Lakini kichapo ilichokipata Israeli hakijawahi kutokea katika historia. Hasara walioipata Waisraeli ni kubwa sana. Na hii ni vita ambayo itabaki kwenye historia hapa duniani kwa miongo kadhaa. Na Israeli kushinda, yaani kusema kwamba Israeli imeshinda katika vita hii ni Israeli kuiangamiza kabisa Hamas. Kwa upeo wangu naona ni jambo ambalo haliwezekani. Hamas haiwezi kuangamizwa. Na hayo mahandaki wanayosema kwamba wanayaangamiza yatatengenezwa tena. Ni mahandaki yaliyojengwa na Korea Kaskazini yale. Korea Kaskazini iko nyuma ya Hamas. Imethibitisha yenyewe mara nyingi. Nilipokuwa Korea Kaskazini kupitia hapa hapa mtandaoni nilikutana na habari hiyo toka kwenye website ya serikali ya Korea Kaskazini, wakisema kwamba wao ndio waliotengeneza mahandaki ya Hamas. Sio mahandaki ya Hamas peke yake, hata mahandaki ya Hizbullah. Kwa maana wanapoondoa mahandaki yale, bado ule mzizi hasa wa mahandaki bado upo, utarudi. Mahandaki yatarudi, hizo metro, njia za chini ya ardhi zitatengenezwa tena na Israeli itabondwa tena. Hali itazidi kuwa ngumu kwa utawala wa Israeli. Benjamin Netanyahu hana la kufanya, utawala wake umeshindwa na zama zake za siasa Benjamin Netanyahu zinahesabika. Zinahesabika kweli, ndio maana anarefusha vita. Huko Gaza penyewe, huko Rafah penyewe walipoenda, si jana mliona, lakini taarifa yetu ndio zinaitwa brigedi. Brigedi zilikuwa ngapi zile? Brigedi kama 7 hivi. Kwa hiyo sasa hivi kuna brigedi 8, yaani kuna vikosi 8 vya wanajihadi huko Gaza vinapambana na Waisraeli. Nyie mmezoea Hamasi, si ndio? Juzi juzi mkapata Jihadul Islam, si ndio? Sasa jana niliorodhesha bonge la vikundi mpaka vikundi 7, kikundi kimoja sikukiona pale kinaitwa Jihadul Islam. Na leo usiku nawaletea tena kilichotokea kule jana, mje muone jinsi wanavyopigwa, hata kama wanashambulia, hata kama wanaenda kwa sababu ya silaha kali walizonazo, lakini cha moto wanakipata. Alafu mkumbuke wale wana ndege za kivita, mkumbuke wale wana vifaru vikali sana, mkumbuke wale wana mibunduki ya hali ya juu. Lakini mpaka leo ni mwezi wa ngapi hivi tumeingia? Nusu mwaka eti bado wanapambana kule Gaza, wamechapwa Waisraeli.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.